A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi, ya Rabbi, laqad atmamta ad-dina falaysa fi hajatin ila ziyada wa atmamta alayna an-ni'ma fa ni'matuka la tanqati'u abadan wa radita lana al-islam dina faman aslam faulaika taharraw rashada. Amma ba'd. Kwa mara nyingine tena katika kukufunza usiyojua yanayohusu afya ya binadamu. Leo mpenzi msikilizaji na mtazamaji, tuzungumzie kuhusiana na vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo kwa kawaida ni tatizo linalowakumba watu wengi sana katika jamii ya Watanzania au duniani kwa ujumla. Vidonda vya tumbo kwa kawaida vinatibika kirahisi sana, ila vikichelewa huweza kusababisha tatizo kubwa. Ni tatizo linalotesa watu wengi sana na kuwanyima raha, linahitaji umakini mkubwa na pia husababisha magonjwa mengine kama vile kansa, homa, kupungua kwa uzito na kadhalika. Vidonda vya tumbo viko kwa namna kuu mbili. Namna ya kwanza ni utumbo mkubwa au vidonda vya tumbo ambavyo kama vinasababisha katika utumbo mkubwa, na namna ya pili ni vidonda vya tumbo ambavyo kwamba vinasababisha katika utumbo mdogo. Hivyo ieleweke. Lakini pia kuna dalili zake. Dalili ya kwanza ni kupata maumivu ya tumbo yanayounguza kama moto mara baada ya kula. Wapo watu wengi sana wamekuwa wakilalamikia hili tatizo kwamba wanapomaliza kula wao huwa wanahisi maumivu makali, wanahisi kama tumbo lina moto. Hiyo ni moja miongoni mwa dalili za vidonda vya tumbo. Lakini dalili nyingine ni tumbo kujaa gesi. Tumbo kujaa gesi pia ni moja miongoni mwa dalili za vidonda vya tumbo. Watu wengi wamekuwa wakitulalamikia kwamba wameshatumia dawa nyingi za gesi, lakini tatizo liko pale pale. Na dalili ya tatu, kuhisi kichefuchefu na kutapika bila sababu ya msingi, bila kuwepo sababu zilizopelekea mpaka wewe ukahisi kile kichefuchefu au bila kula chochote, unajisikia tu kichefuchefu. Basi elewa kwamba hiyo ni moja miongoni mwa dalili za vidonda vya tumbo. Kama haitoshi, kupata haja kubwa ya rangi kahawia au nyeusi yenye harufu mbaya sana. Kuna watu pia wanahisi hivyo, lakini binadamu kama binadamu tumekuwa tukiona ni mambo ya kawaida, ni mambo ya kimazoea kutokana na vyakula tunavyokula. Lakini fahamike kwamba ukiona katika dalili hizo nilizozitaja au moja miongoni mwa dalili hizo, basi ifahamike kwamba wewe unasumbuliwa na vidonda vya tumbo au viko njiani kukufika. Lakini kama haitoshi, pia kupoteza hamu ya kula na kupunguza uzito kama nilivyosema awali, na chengine zaidi kushindwa kupumua vizuri, pumzi, unashindwa kupumua vizuri. Kwa hiyo ukiziona dalili hizo uelewe na ifahamike kwamba unasumbuliwa na vidonda vya tumbo au ni dalili za vidonda vya tumbo.